Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Wiki iliyoishia tarehe 17 Mei 2025 ilishuhudia kupungua kwa mauzo ya hisa kwa asilimia 68.8 kutoka shilingi bilioni 7.6 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 2.4. Idadi ya hisa zilizouzwa pia ilipungua kwa asilimia 92 kutoka hisa milioni 11.4 hadi hisa milioni 0.9. Wiki hii kaunta ya biashara ya mapatano ya kabla ilisajili hisa 295,000 kwenye kaunta za TCC na NMB. Jumla ya mtaji wa soko umeshuka kwa asilimia 0.38 kutoka shilingi trilioni 14.9 hadi shilingi trilioni 14.8. Mtaji wa soko la ndani pia ulishuka kwa asilimia 0.49 kutoka shilingi trilioni 11.77 hadi shilingi trilioni 11.71 kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za CRDB kwa asilimia 12.5 na punguzo la asilimia 5 la hisa za TCCL. TCC ilipata mauzo makubwa zaidi katika wiki ya shilingi bilioni 1.17 ambayo ni sawa na asilimia 49.49 ya mauzo yote, ikifuatana na NMB kwa asilimia 36.52. Tukiangalia upande wa bei, hisa za CRDB zilishuka kwa shilingi 70 sawa na asilimia 12.5. Hisa za TCCL zilishuka bei pia kwa asilimia 5, wakati bei ya hisa za Nico iliongezeka kwa asilimia 3.9. CRDB iliongoza wiki katika mauzo kwa asilimia 43.26 ya jumla ya hisa zilizouzwa kila wiki. Kama ilivyotabiriwa, wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Zaidi ya hayo, mchango wa asilimia 33 kwenye kaunta ya mapatano ya kabla unaashiria kuendelea kwa uthabiti wa soko na hisia za wawekezaji hasa katika kaunta za sekta ya fedha ambazo zinatarajiwa kuendelea kutawala wiki ijayo. Ushiriki wa wawekezaji wa kigeni unaendelea kuimarika na matarajio yanasalia kuwa makubwa kwa ushiriki wa wawekezaji wa kigeni kuendelea kuongezeka katika wiki zijazo. Wiki hii ilirekodi miamala 61 kwenye soko la hati fungani ambayo kwa pamoja ilikusanya shilingi bilioni 77.61. Kulikuwa na miamala miwili tu ya hati fungani mpya kabisa iliyoorodheshwa sokoni hivi karibuni ya Tanga Uwasa na muamala mmoja wa hati fungani ya jamii ya NMB na miamala miwili ya hati fungani ya kijani ya CRDB. Mnada wa pili wa hati fungani ya miaka 10 nambari 521 uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania tarehe 15 Mei 2024 ulivutia jumla ya zabuni 34 ambapo hakuna zabuni yoyote iliyofaulu. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 17 Mei 2024. Vertex International Securities, we turn financial vision into reality. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Franco Atilio.